Ni asubuhi njema ya leo. Najua tu kwamba tuna mgeni. Haleluya. Tuna mgeni wa kitaifa. Nani amewahi kumuona huyu mama aliyekaa hapa? Tofauti na wajana. Nani amewahi kumuona? Bwana Yesu asifiwe sana. Mkurugenzi, inakuonyesha kwamba makongamano bado hatujachukua hatua ya kuhudhuria makongamano. Haleluya. Amen. Chukua hatua mwe mnahudhuria makongamano. Haleluya. Nisipoteze wakati, nimkaribisha wasalimie na mkurugenzi wa taifa ambaye ni mgeni wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jana niliwaomba wamama waliokuwepo kwamba waiteni wamama wengine waje. Biblia inasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake. Anapokuwa anawaona wamama kuongezeka, anasikia moto unaongezeka. Hii haipingiki kabisa. Wakiwa wachache, nguvu inayowahudumia wachache ni kidogo. Wanapokuwa wengi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na changamko katika roho linafanyaje? Linaongezeka. Kwa hiyo mwe mnashawishiana, mnashawishiana, mnatiana moyo, mnawaleta watu wengine. Endelea kuwapigia simu, wenda wakaja. Haleluya. Amen. Naomba nimkaribishe mama.
Nilifika juzi nikiwa nimechoka sana. Nilikuwa nasinzia tu mpaka nikajishangaa kwa nini nasinzia. Nikagundua nyuma hapo nilikuwa na mfululizo, sijalala, sijasinzia vizuri. Unajua Mungu saa nyingine ukichoka anakuacha. Nilisinzia sinzia usiku huo. Imefika alfajiri ndio Mungu akakuamkia jana, ndio Mungu anaanza kunisemesha. Hawa wanaanza kuzungumza. Kwa hiyo tutaenda tu, nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa nakushauri upate mafundisho. Wakati mwingine ni sawa unaandika kwenye daftari, mtu akitoka madaftari wanakwenda kufungia maandazi. Siku nyingine nikakutana na mama mmoja anauza maandazi. Nilikuwa napita tu pahala fulani, nikaona lile daftari, sijui ilikuwa ni somo gani, maombi, Mama Mbaraka anafungia maandazi. So Mama Mbaraka, halafu linafungiwa maandazi na vitumbua. Lakini kitabu utafungia maandazi, maana sio rahisi ukichana. Unanielewa? Utasema napiga debe, sipigi debe kwa sababu naelewa vitabu hivi nimeviandika kwa kusemeshwa, na bado ninaandika vitabu vingine, maana bado Mungu anazungumza. Hata usiku nimetoka sebuleni nikakaa nikaanza kuandika, sijui nimelala saa ngapi, sikuangalia saa, kwa sababu Mungu bado anasema, anaongea, ananipa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama watu wanasoma vitabu sijui vya hekaya za Abunuwasi, sijui za nani, soma vya mafundisho, vitakusaidia wewe na watoto wako na maisha yako. Pesa utaitumia itaisha, huwezi ukalinganisha na kitu, huwezi ukalinganisha na
Hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna, hakuna, Wewe ni baba yetu, sisi watoto wako, kondoo wa malisho yako, tupate kukuabudu. Hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna, hakuna aliye kama kweli, hakuna, hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili, wastahili Yesu, wewe Mungu wetu, wastahili Mfalme, wastahili Mwokozi wetu, kupokea Bwana Yesu, wastahili, Mwokozi tunakuabudu, wastahili Yahweh, wastahili jemedari wetu, wastahili mwamba wetu, wastahili kiongozi mwema, kupokea Yesu wetu wastahili, hayupo mwingine kama wewe. Wastahili, wastahili heshima, wastahili ibada. Haleluya, kupokea kweli Yesu wastahili. Uketie kitini pako penzi, wewe ndiwe Mungu juu ya miungu yote, wewe ni Bwana juu ya mabwana wote. Haleluya Bwana, kupokea
Asante Bwana.
Jesus.
Hebu twende mbele za Bwana, liitie jina la Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante Bwana kwa wema wako, kwa fadhili zako. Asante kwa mkono wako ulio hodari, asante kwa nguvu zako Yehova. Asante mwaminifu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme mkuu, mwenye nguvu zote na uweza wote na mamlaka yote, Kristo Yesu. Nalibariki jina lako mfalme wa amani, na kuliinua jina lako lenye nguvu, jina lako lenye uweza na mamlaka. Wewe ni Baba. Asante kwa neema yako Mungu na kwa mkono wako ulio hodari. Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, Kristo wa uzima, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, tuhudumie. Tuko hapa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo, utuangalie na kututendea mema, ukanene na roho zetu, hata kanisa la AGPCI nalileta mikononi mwako Kristo Yesu mwenye nguvu, ambaye unasema juu ya mwamba nalijenga kanisa lako ambalo hata milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. E Bwana, simama na kanisa hili, simama na kazi yako Mungu, Simama na makusudi yako, simama na mpango wako Kristo, simama na maadui ukapigane nao mwenyewe Yesu, ukasimame mwenyewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninasema asante. Pokea heshima zote na utukufu, kwa kuwa wewe ni Mungu, unastahili hayo yote Bwana. Tunajikabidhi kwako Mfalme mkuu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tukae. Umuhimu wa mwanamke. Naomba tutulie sasa. Umuhimu wa mwanamke. Hebu tuseme wote, umuhimu wa mwanamke. Ongea kwa sauti, sema umuhimu wa mwanamke. Kuna watu hawaongei, wako busy kuandika. Nasema sema umuhimu wa mwanamke. Mwambie mwenzako, mshike mkono, mwambie wewe ni wa muhimu sana. Mwambie wewe ni wa muhimu sana. Haya, jiambie mwenyewe, mimi ni wa muhimu sana. Jishike kifua mwenyewe, si kifua chako. Sema mimi ni wa muhimu sana. Wangapi ni watu muhimu? Wangapi ni watu muhimu? Nimesema kwa ujumla, nasema nani ni mtu muhimu? Nani ni mtu muhimu wa kutegemewa, wa kutumainiwa, wa kuzalisha, wa kufanya wanadamu waongezeke? Kwa kusema hivyo sina maana na wadharau wa baba, hapana. Mimi nazungumza na wanawake, nazungumza na mwanamke mmoja ili atambue umuhimu wake. Amen. Tutaona mwanamke alivyo muhimu, majukumu aliyopewa mwanamke. Kuna kitabu nimeacha kinatengenezwa kinaitwa Siri za Mwanamke. Kuna watu wanamdharau mwanamke. Baadhi ya jamii zinawadharau wanawake. Mwanamke maeneo mengine anaonekana kama ni kitu kisichofaa, na mpaka imefikia kuwaathiri baadhi ya wanawake kisaikolojia au kimtazamo. Unakuta alishaathirika, yupo kwenye familia, yupo mahali alipo, mpaka anajidharau, anajiona yeye hafai. Na mtu akiisha kujidharau, kifuatacho anaacha wajibu wake. Akiacha wajibu wake na majukumu aliyo nayo, kifuatacho ni mambo yanaharibika. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Nazungumza umuhimu mwanamke ni nani? Hivi neno mwanamke lilitoka wapi? Limeandikwa kwenye Biblia.
Na mtu wa kwanza lilitamkwa na Adamu, likatamkwa na Mungu, ila Mungu akalitamka kwa lugha ya msaidizi. Hebu soma Mwanzo 2:18. Tuanzie pale. Nazungumza umuhimu wa mwanamke leo kwa sababu ya adui imepelekea wanawake wengi wametoka katika nafasi zao. Nimesema ukitoka kwenye nafasi yako ujue mambo yanaharibika, ukubali usikubali. Maana kila mwanamke anatakiwa asimame katika eneo lake, ajitambue umuhimu wake, ajitambue uthamani wake. Sikiliza, wakati unafungua nitakupa tu muda wa kusoma. Umuhimu wa mwanamke katika uumbaji wa Mungu, umbwa kwa kusudi maalum, kwa sababu maalum ni mwanamke. Utasema napendelea, nafagilia, lakini uthibitisho wa maandiko upo. Wangapi wananielewa? Mungu ndo akawa moja ya mambo ambayo Mungu alikuwa ananisemesha, kwa sababu wanawake kutoka kwenye nafasi zao, adui alishawapiga wengi. Ulishapigwa kwa kuvunjika moyo, ulishapigwa kwa kukata tamaa, ulishapigwa kwa kujidharau, ulishapigwa kwa kutokuwajibika. Maana shetani anajua mwanamke akisimama hakuna pepo shetani yeyote duniani ambaye mwanamke akisimama katika nafasi yake hakuna pepo linaweza likasimama mbele ya mwanamke. Never, haipo. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu mwanamke ndiye aliyekabidhiwa kukabiliana na shetani uso kwa uso. Ndio maana hata Waswahili kule au wanadamu wakazungumza hivi, ukiona mwanaume yeyote amefanikiwa, nyuma yake ningekuwa najua Kihaya ningeongea. Wanasema hivi, ukiona mwanaume yeyote amefanikiwa, nyuma yake, au huko usemi huo hamujui? Hivi kwa nini waliongea hivyo? Kwa nini walizungumza hivyo? Jamii, baadhi ya jamii nimekwambia zinawadharau wanawake. Unakuta mwanamke hashirikishwi kwenye mawazo, hashirikishwi kwenye vikao vya familia, hashirikishwi kwenye mipango ya maendeleo ya familia, hashirikishwi kwenye kupanga mahali binti anaolewa, hashirikishwi kwenye kufanikisha mambo, hashirikishwi. Amina hamna. Mambo yakiharibika, abe, mambo yakiharibika, wakulaumiwa. Watoto wakiharibika, abe, kwenye mambo mabaya yote wanakusingizia.
Watasema, utasikia mchungaji mzuri. Jamani, nawasingizia, mnanichukia sasa asubuhi hivi. Mnanichukia mara hii. Nazungumza umuhimu wa mwanamke. Narudia hii point na ikazia. Mwanamke akichachamaa akasimama, hakuna pepo, hakuna shetani, hakuna mizimu, hakuna nguvu za giza, hakuna majini, hakuna chochote kinachoweza kusimama mbele ya mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu mbingu ziko nyuma ya mwanamke. Najua huelewi ninachoongea. Mungu akusaidie uelewe. Mungu akupe ufahamu. Nimesema kwa kusema hivyo sina maanishi na wadharau wa baba. Mimi naongea na jeshi. Naongea na jeshi lililoundwa na mbingu. Kama umebarikiwa sema amina. Jeshi lililoundwa na mbingu. Kwa sababu ngoja nikwambie, awe ni mwanaume wa aina yeyote duniani, ana nguvu, ana misuli, ni bouncer, ni mrefu kama Adamu alivyokuwa, lakini mbele ya mwanamke, au unasema uongo baba? Hata Trump atakasirika, atachachamaa. Mimi wakati mwingine, siku moja katika kutembea kwangu nikawa natoka mahali nikakutana na huyo baba, sijali shiaga wapi, simsikii, naomba nisimtaje tu jina, si vizuri saa nyingine kutaja majina ya watu. Lakini yeye alikuwa ni wanawaita nani hawa? Hawa nao hawa wenye baba nitakuja hata huku. Hawa unajua sasa mvutano wa watu, ukaaji wa watu, unaweza ukamvuta mhubiri. Kwa sababu mmejikuta wote mmekaa huku, huku mko wachache. Kwa hiyo mzani una, kwa hiyo mjifunze kukaa balance. Nafikiri mtaelewa ninachoongea. Sasa mzani unavutia, unawafuata watu, maana lengo watu wapokee neno, watu wapate mafundisho. Sasa huku ni wachache wamekaa, mjaribu kukaa kwa mzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa mapawa hawa, nikakutana na pawa ambaye alikuwa anaweza kuvuta gari kwa meno. Si mnawasikia hao? Akiuma zile kamba analivuta gari linatembea. Nikakutana huyo baba ndio kwanza ameokoka. Alipokuwa ameokoka bado ni bouncer, yale mamisuli nyama bado zimejaa. Yaani sasa mimi nikawa naangalia, sielewi somo. Kwa nini sikuwa nalielewa lile somo? Nikakaangalia kale kamama, yeye alikuwa ni mrefu, power. Yaani ukimuona anatisha, yaani mke wake anaweza kuingia mara tatu kwa umbile la kuonekana. Sasa mimi nikawa naangalia hilo somo silielewi. Nakaangalia haka kamama tena kafupi, kapole kapole, hakana minofu ya kutosha. Nikimwangalia yule baba alivyo, sielewi somo. Baadaye yule baba akatoka. Alipotoka mimi nikapata muda wa kuongea na yule mama, maana wakati huo sasa ndio wameokoka. Nikamuuliza yule mwanamke, nikamuuliza hivi, hivi mama wewe Kabla huyu baba hajaokoka au hamjaokoka, ulikuwa unaishije na huyu mwanaume humu ndani? Mlikuwa mnakaakaaje? Kale kamama kakanijibu hivi, he mama, unaongea mama, anichezee mimi, anichezee mimi. Wakati nikiangalia ule mkono, akimpiga kofi moja, hakuna maisha kwa mwingine hapo, ameshaanguka hapo. Anasema yani anichezee mimi, anayaongea achezewe yeye. Ukimwangalia kwa muonekano wa kibinadamu, yani huelewi somo. Nikasema haka sikanashikwa tu kanakunjwa kwenye mbavu kameisha. Lakini kanasema yani mama, ilikuwa ikitokea kama tumekosana humu ndani, ataondoka niachie nyumba. Ataenda huko atembee, akirudi mahasira yake yameisha, wala hanifanyi chochote. Yani nilimtazama yule mama, yani sikuelewa kwa kweli. Sungura na tembo, yani sikuelewa somo. Kasema kasungura sikanaweza kakakanyaga tu mara moja kakajiishia zake, lakini anasema haiwezekani, wala alikuwa hata hanibabaishi chochote, hanibabaishi humu ndani, hamna. Akikasirika hanichezei, ataondoka yeye atembee, hasira zake zikimwishia huko atarudi atanikuta, na bado atasalimu amri. Mwanamke jiamini, wewe ni wa muhimu sana, jiamini. Achana na kauli za kipepo za kukuvunja moyo, za kukukatisha tamaa, eti wanawake hawafai, eti wanawake ni watoto. Achana na hizo kauli. Amka, simama kwenye nafasi yako. Soma Mwanzo 2:18. Umuhimu, mwanamke ni wa muhimu katika maeneo yote. Ndio maana nakwambia mwanamke, ukijidharau ukalala, mambo yatalala. Ukikaa mambo yanakaa. Unakaa tu huwajibiki, upo upo tu. Yaani utakavyojiona, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani utakavyojiona, utakavyojichukua ndivyo na jamii itakuchukua hivyo hivyo. Ukijidharau utadharauliwa. Ukijiona hufai, kweli hutafaa. Yaani utakavyojiona na kujichukua na kujiweka. Kuna watu leo wanajiweka kwenye nyumba zao, utafikiri yeye ndio msichana wa kazi. Yaani anajiweka weka tu, yaani yeye ni wa kurudirudi nyuma tu, ni wa kukaakaa nyuma, yaani yeye hashughuliki, hafai kwa lolote, yaani ni wa kukaakaa tu nyuma. Mpendwa, hiyo biashara haipo. Soma sasa.
Inasema Mwanzo 2:18, Bwana Mungu akasema, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Si vema. Unanielewa? Hebu fikiria, hiyo kauli ni ya Mungu, imesemwa na Mungu, imezungumzwa na Mungu, imetamkwa na Mungu. Hiyo kauli inasemwa na Mungu, si inazungumzwa na Mungu mwenyewe. Mungu ndio anatamka. Ndio maana nikakwambia kwamba kama kuna mtu ameumbwa kwa sababu maalum ni mwanamke. Maana tayari Adamu yuko hapo, lakini Mungu anamwangalia, anamwangalia, anaona kuna matembo tu mbele yake, anaona kuna simba, anaona kuna ng'ombe, anaona hakuna wa kufanana na yeye.